Masikioni mwako kwa ujazo wa taarifa na habari kwa kina kutoka kila pande za dunia. Mzingo wa habari unakuunganisha. Zipokee sasa hivi.
Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM na tulionayo jioni hii. Wito umetolewa kwa wasimamizi wa miradi inayotekelezwa na serikali ikiwemo ya elimu kuhakikisha inakamilika kwa wakati. Serikali kuongeza kasi ya mtiririko wa utoaji fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya miundombinu ya barabara nchini ukiwemo mkoa wa Arusha. Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kuwalinda wawekezaji hususan wa ndani ya nchi. Takribani raia 8 wauawa katikati mwa Mali. Na UN yasema watu 7 wamefariki dunia kwa baridi kali huko Gaza. Karibu, mimi ni Amina Abdul pamoja naye Mohamed Mavimba naye Saumu Mdoe.
Mzingo wa habari, tunaanza na habari za kitaifa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa wasimamizi wa miradi inayotekelezwa na serikali ikiwemo ya elimu kuhakikisha inakamilika kwa wakati na kwa ubora unaolingana na thamani ya fedha iliyotolewa. Ametoa wito huo wakati wa ufunguzi wa skuli ya sekondari ya Makoba iliyopo mkoa wa Kaskazini Unguja, Zanzibar. Ufunguzi wa skuli hiyo ni sehemu ya shamra shamra kuelekea maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Amesema kuwa serikali imeendelea kutenga rasilimali fedha kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya elimu ambayo kwa kiasi kikubwa imewezesha kuweka mazingira bora ya upatikanaji wa elimu ikiwemo ujenzi wa miundombinu.
Viongozi wa shehia, mwalimu mkuu na walimu pamoja na wanafunzi, haya majengo ni ya thamani kubwa na ni ya kudumu. Kampuni ya Simba imefanya kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu kwa viwango vya juu. Tunawapa jukumu ya kuyatunza vizuri majengo haya. Tunzeni mazingira ya shule nje na ndani, pandeni maua, maeneo ya wazi weka miti ya matunda ya mapumziko, na tunataka tuone kila siku tutakapokuja, leo, kesho, wiki ijayo, mwakani, jengo liendelee kung'ara kama lilivyo. Hilo nenda mkatekeleze.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Lela Mohamed Musa amesema kuwa Rais Dr. Mwinyi ameendeleza ari ya waasisi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha analeta mageuzi makubwa katika sekta ya elimu.
Serikali hii ya awamu ya 8 iliahidi mwaka 2020 wakati inaomba idhini ya wananchi. Iliahidi itaboresha miundombinu na ikaahidi itajenga madarasa 1000 kwa ngazi ya msingi na itajenga madarasa 500 kwa ngazi ya sekondari. Mheshimiwa, utekelezaji wa ilani kwenye miundombinu ya madarasa kwa upande wa Zanzibar ni wa neema juu ya neema. Mpaka sasa kwa ngazi ya msingi ambayo serikali iliahidi kujenga, Chama cha Mapinduzi kiliahidi kujenga madarasa 1000, tumeshajenga madarasa 2893 ambayo ni sawa na asilimia 289.
Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameahidi kuwa serikali itaongeza kasi ya mtiririko wa utoaji fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya miundombinu ya barabara nchini ukiwemo mkoa wa Arusha. Amesema fedha hizo zitatolewa hususani kwenye miradi ambayo iko katika hatua mbalimbali za ukamilishwaji ili kuchochea kasi ya uchukuzi wa bidhaa na watu, hatua ambayo amesema itachangia ukuaji wa kipato kwa wananchi na uchumi wa nchi kwa ujumla. Amesema hayo aliposhiriki mkutano wa kamati ya barabara ya mkoa wa Arusha. Ahadi hiyo inafuatia maombi maalum yaliyowasilishwa katika mkutano huo na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, ambaye alisisitiza umuhimu wa serikali kuupa mkoa huo kipaumbele katika kuboresha miundombinu yake ya barabara kutokana na umuhimu wake katika kuchangia mapato ya serikali hususani katika sekta ya utalii.
Tuliweka uamuzi wa makusudi wa ndani ya serikali wa kuhakikisha aina fulani fulani ya miradi ambayo ilikuwa ni kero sana, ilikuwa inaleta kero ndani ya taifa, ambayo ilikuwa hatua za mwisho kumalizika, tukasema tujifinye finye, tujifinye finye, tuimalize ianze kufanya kazi and then tutarejea huku tuendelee kwa utaratibu kama kawaida. Na miradi hiyo tunamshukuru sana rais wetu, kama plani ilivyokuwa, ni kweli tumejifinyafinya, tumefunga mkanda, miradi ile imeanza kufanya kazi.
Moja ni bwawa la Mwalimu Nyerere.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo ametoa maagizo kwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kuwalinda wawekezaji hususan wa ndani ya nchi ili wasikwame katika suala la uwekezaji, huku akiwaasa pia kuwawezesha pale wanapostahili ili kukuza sekta ya uwekezaji nchini. Profesa Mkumbo ameitaka TIC kuwawezesha wawekezaji kwa namna yoyote ile ili kuhakikisha wanafanikisha uwekezaji wao na kuliingizia taifa kipato, huku akiahidi kuwa serikali kuhakikisha mazingira wezeshi kwa wawekezaji nchini na kuahidi kuwasikiliza pindi wanapokutana na changamoto mbalimbali.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Takribani raia 8 wameuawa katikati mwa Mali. Duru kadhaa zimeripoti juu ya mauaji hayo yaliyofanyika hapo jana Jumapili katika maeneo ya Niono na Nampala. Duru hizo zimelilaumu jeshi la Mali na kundi la mamluki la Wagner la nchini Urusi kwa kuhusika na mashambulio hayo katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi inayokabiliwa na machafuko. Mali imekumbwa na mzozo wa kisiasa, kiusalama na kiuchumi, na tangu mwaka 2012 inakumbwa na mashambulizi ya makundi tofauti yenye mafungamano na Al-Qaeda na kundi linalojiita Dola la Kiislamu. Mali pia inakabiliana na waasi wanaotaka kujitenga katika jangwa la kaskazini mwa nchi hiyo. Jeshi la Mali lilichukua mamlaka katika mapinduzi ya mwaka 2020 na 2021 na tangu wakati huo limevunja uhusiano wake na Ufaransa katika kupambana na wapiganaji wenye msimamo mkali na kuamua kuigeukia Urusi kisiasa na kijeshi.
Na kiongozi wa upinzani nchini Msumbiji, Venancio Mondlane, ametangaza kuwa atarejea nchini humo kabla ya kuapishwa kwa rais mpya. Mondlane aliongoza maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi kwa zaidi ya miezi miwili akiwa nje ya nchi hiyo. Kiongozi huyo wa upinzani aliondoka Msumbiji baada ya wakili wake kuuawa kwa kupigwa risasi mnamo Oktoba 19. Anatarajiwa kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Mavalane katika jiji la Maputo siku ya Alhamis. Machafuko hayo yamesababisha hasara kubwa kwa uchumi wa Msumbiji na yamesimamisha biashara ya mipakani, usafirishaji wa meli, uchimbaji madini na shughuli za viwandani pia zimeathirika.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Shirika la misaada la Umoja wa Mataifa la Palestina limesema katika ripoti yake kwamba takribani watoto 7 wamefariki kutokana na baridi kali na ukosefu wa makazi huko Gaza. Kupitia mtandao wa X, shirika la Umoja wa Mataifa la misaada na kazi kwa wakimbizi wa Kipalestina limesema kwamba watoto wachanga 7,700 katika eneo hilo lenye vita wanaishi katika makazi duni kutokana na mgogoro kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas. Mamlaka ya Israel inayohusika na masuala ya Palestina, COGAT, imesema kwenye mtandao wa X kwamba inafanya kazi na mashirika ya misaada ya kimataifa kama vile shirika la Rahma Worldwide ili kuwapa wakazi mahema, blanket, nguo za joto na bidhaa za usafi.
Na waziri mpya wa mambo ya kigeni ya Syria, Asaad Al-Shaiban, amewasili leo katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Ni ziara yake ya kwanza nchini humo tangu waasi walipomwondoa madarakani Rais Bashar al-Assad mwezi uliopita. Shirika la habari la serikali Sana limesema Shaiban aliandamana na waziri wa ulinzi Murhaf Abu Kasra na mkuu wa idara ya intelijensia Anas Khattab. Ziara yao katika Umoja wa Falme za Kiarabu inajiri baada ya kuwatembelea majirani zao wa eneo la Kuba, Qatar jana Jumapili na Saudi Arabia wiki iliyopita. Wachambuzi wanasema Umoja wa Falme za Kiarabu una mashaka makubwa na viongozi hao wapya wa Syria, ukionyesha Kutokuwa na imani na siasa za Kiislamu na hofu ya ushawishi mkubwa wa Uturuki katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita.
Mzingo wa habari unakupeleka kwenye habari za michezo.
Yes, na katika habari za michezo, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar na Dr. Suleiman Mahmudu Jabiri ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Mapinduzi kwa msimu huu 2025 amesema sababu ya mabadiliko ya mfumo wa mashindano hayo kwa msimu huu ni hekima pamoja na busara za viongozi kwa pamoja. Baada ya kukaa na kushauriana, kuna haja ya kufanya hivyo kwa maana Tanzania, Kenya na Uganda ni miongoni mwa timu ambazo zitaandaa mashindano ya CHAN.
Hikma na busara za viongozi wetu wa serikali baada ya kukaa pamoja kuiona hali halisi ya mambo yanavyokwenda, lakini na sisi kwa upande wa football tukatoa maoni yetu na kwa pamoja tukakubaliana kuwa ni kweli kuna haja, kwa vile sasa Tanzania, Kenya na Uganda tutakuwa pamoja, tutakuwa tunaandaa mashindano ya CHAN, basi itakuwa ni msimu mzuri au ni wakati mzuri kuzipa mazoezi timu zetu ili ziweze kufanya vizuri na kuona kuwapa mazoezi ili waweze kufanya vizuri katika michuano hiyo inayokuja. Na lengo kweli ilikuwa ni kuona kuwa timu zote Kenya, Uganda, Tanzania na nchi za ukanda huu wa CECAFA ambazo zilikuwa kwa wakati ule zilikuwa zimo katika harakati za kuona kuwa kama zinaweza kufuzu kushiriki CHAN.
Na kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo jioni hii. Wito umetolewa kwa wasimamizi wa miradi inayotekelezwa na serikali ikiwemo ya elimu kuhakikisha inakamilika kwa wakati. Serikali kuongeza kasi ya mtiririko wa utoaji fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya miundombinu ya barabara nchini ukiwemo mkoa wa Arusha. Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kuwalinda wawekezaji hususani wa ndani ya nchi. Takribani raia 8 wameuawa katikati mwa Mali. Na kimataifa umesikia UN yasema watoto 7 wamefariki dunia kwa baridi kali huko Gaza.
Asante kwa kusikiliza Mzingo wa Habari. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku. Kwa niaba ya Amina Abdul, Saumu Mdoe, mimi ni Mohamed Mavimba.